Kampeni hii ya usalama wa moto kwa umma unaizindua leo hii mahususi kwa ajili ya kuimarisha usalama wa moto ndani ya jiji la Dodoma, lakini makao makuu ya nchi.
Serikali imeweka mikakati mingi kuhakikisha kuwa maisha na mali za wananchi zipo salama au zinakuwa salama dhidi ya majanga mbalimbali ikiwemo janga la moto. Naomba niwahakikishie kuwa serikali ipo pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha kuwa jukumu hilo linafanyika hasa kwa vitendo na kwa umahiri mkubwa. Wenyewe tumesikia hapa mambo makubwa ambayo yamefanyika na jeshi letu, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema hapa kamanda wa zimamoto mkoa, lakini napenda niweke msisitizo huu kwa kuwa kitu alichokifanya wenyewe zimamoto siku vikikabidhiwa vifaa vile, walieleza mambo mengi kuwa katika historia ya nchi mwaka huu au wakati huu imevunja rekodi, haijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, katika kuhakikisha usalama wa Watanzania ameendelea kuimarisha vyombo vyote vya usalama katika mambo mengi, lakini pia Jeshi la Zimamoto ambalo kwa kiasi fulani lenyewe lilikuwa linajiona kama limesahaulika sahaulika hivi na ilikuwa inatukana na watu mitaani huko, lazima sasa nyewe mnatuambia tu magari yenyewe hayafiki kwa wakati, yako wapi na nini? Mheshimiwa Rais alisikia kilio hicho, ndio sababu ameanza kuimarisha jeshi hili. Ameshasema mengi ambao hamjafika kwenye hizo nyumba za askari, nendeni kule Kikombo kule nako kuna utalii wa majengo ya askari wa zimamoto. Najua wengi hamjafika mkaona, lakini mkienda mtaona ni utalii ya ghorofa ngapi ngapi yale, lakini amejipanga kwa wingi wake.
Tano, Mheshimiwa.
Ghorofa tano tano wako pale amejipanga, kitu ambacho hakikuwepo. Lakini ameongeza askari. Mimi nimeshiriki miaka hii miwili tu nikiwa Dodoma kufanya usaili wa watu wanaoenda kujiunga na Jeshi la Zimamoto ili kuongeza nguvu kazi ili wananchi waendelee kupata huduma ya zimamoto.